Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, taasisi za kitaifa na kimataifa zachukua hatua kutimiza haki za binadamu kwa mujibu wa tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa. Huko nchini Tanzania, wanawake wanufaika wapaza sauti, hali kadhalika huko nchini Kenya. Na leo basi ni Ijumaa, ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunakwenda nchini Kenya na katika chuo kikuu cha Nairobi kupata ufafanuzi wa methali isemayo abebwaye hujikaza. Karibu. Naam, ni Ijumaa tarehe 11 mwezi Desemba mwaka 2020, siku ya milima duniani. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Na leo basi ni Ijumaa na kama ilivyo kawaida ni siku ya mada kwa kina, na tunamulika hatua zinazochukuliwa na wadau wa Umoja wa Mataifa katika kutekeleza tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948 ambalo mwaka huu limetimiza miaka 72. Lakini kwanza basi ni muktasari wa habari kuletwa kwako na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na serikali ya Sudan linasema sasa limesajili wakimbizi takriban 10,000 wa Ethiopia ambao wamevuka mpaka mashariki mwa Sudan na wengine wakiripoti kulazimika kukwepa vikundi vyenye silaha ili kufikia usalama. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch amewaeleza wanahabari hii leo mjini Geneva, Uswisi kuwa wakimbizi waliokwisha vuka wakiwa wanakaribia 50,000 wanaovuka hivi karibuni kutokea maeneo ya ndani zaidi ya Tigray wanafika wakiwa dhaifu na wamechoka, wengine wakiripoti wametumia wiki mbili wakikimbia ndani ya Ethiopia walipokuwa wakienda mpakani. UNHCR bado ina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama na hali ya wakimbizi wa Eritrea huko Tigray ambao wamekwama kwenye mzozo na hawajapata huduma kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tunakubaliana na wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kuruhusu kufika Tigray bila vikwazo ili kuwafikia watu wenye uhitaji, ameeleza msemaji wa UNHCR. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limekosoa kiwango cha msaada wa kifedha uliotengwa kwa ajili ya kusaidia watoto katika nchi tajiri wakati huu wa janga la corona au COVID-19 na kusema hakitoshi. Ripoti ya shirika hilo ya umaskini kwa watoto iliyotolewa leo imesema kati ya dola trilioni 14.9 zinazotumika kwa ajili ya mikakati ya kujikwamua na COVID-19 kwenye nchi tajiri ni 2% tu ya fedha hizo ndizo zilizotengwa kwa ajili ya watoto na familia zinazolea watoto. Na leo ni siku ya milima duniani na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limesema watu wa milimani ni miongoni mwa watu wanaokabiliwa na njaa zaidi kutokana na kupotea kwa bioanuwai na mabadiliko ya tabia nchi. Katika siku hii, FAO imesisitiza haja ya kulinda mifumo ya maisha ikiwemo kuboresha maisha ya watu wa milimani kwa kuwa milima inahifadhi takriban nusu ya bioanuwai na ni maskani ya idadi kubwa inayoongezeka ya watu wenye njaa duniani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Grace Kaneiya kwa muhtasari huo wa habari. Na punde basi ni kujifunza lugha ya Kiswahili tukimulika maana ya methali abebwaye hujikaza. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti, makala na video, na ukapakua na ukatumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina au habari kwa kina kwa siku ya leo. Na habari yetu kwa kina leo inamulika jinsi ambavyo harakati za wadau na Umoja wa Mataifa huko mashinani za kutekeleza tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948. Na msimulizi wetu basi ni Arnold Kayanda. Kwako Arnold.
Whereas recognition of the inherent dignity
Sauti hiyo ya hayati Eleanor Roosevelt ambaye mwaka 1946 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa na kuwa kichocheo kikubwa cha kupitishwa kwa tamko la haki za binadamu duniani mwaka 1948.
Whereas disregard and contempt for human rights have resulted in barbarous acts that have outraged the conscience of mankind, and the advent of a world in which human beings shall enjoy
Hapa anasoma utangulizi wa tamko hilo ukieleza bayana kuwa kwa kukiri utu wa asili na haki sawa kwa binadamu wote ndio msingi wa uhuru, haki na amani duniani. Ingawa hivyo, miaka 72 baadaye bado baadhi ya makundi kama wajane yanakumbwa na ukiukwaji wa haki, kama asimuliavyo Sada Hassan Matofali kutoka Tanzania.
Mimi ni mke wa marehemu ambaye alifariki toka mwaka 2004. Mirathi tumefungua mwaka 2008, lakini msimamizi ambaye mtoto wa marehemu alinyanyasa sana, kugawa mali ya marehemu hataki, kaamua kuwagaia ndugu zake ambaye mimi ni alizaa kule kwa mke mwenzangu alizaa watoto wanne na mimi nimezaa mtoto mmoja, jumla tulikuwa tuko watano, watoto watano na mimi wa sita. Lakini kila ninapokwenda mahakamani nikipewa sheria ni agawe mirathi, yeye agawi. Mwisho wa siku nikifuatilia anaamua kukata rufaa. Kukata rufaa akienda kule kwenye mahakama ya Kinondoni afuatilii, inatupiliwa mbali. Nikisema nifuatilie tena nipewe haki yangu, anaamua tena kukata rufaa ili mradi mimi nisipewe haki yangu. Ndipo nilipoomba msaada wa sheria katika hii nani WILAC. Nikaja hapa nikawalilia. Kwa bahati nzuri nikashukuru, nilipata msaada mzuri tu, wakanisaidia. Na kule mahakama ya wilaya pia nilipata hakimu mzuri tu ambaye anajali kwamba kuwa wajane nasi tunateseka, akanisaidia, akazidi huku napewa nani kauli nzuri, na kule nikienda Kinondoni napewa kauli nzuri. Kwa hiyo naishukuru sana WILAC kwa kutusaidia sasa kina mama. Kwa kweli mimi nawasihi wanawake wenzangu wenye matatizo sio ya mirathi aina yoyote, mkiona mna matatizo kama hayo njooni huku Kinondoni. Wanasheria wanakusaidia tena mpaka wanakubembeleza kama wao ndio wenye matatizo. Kwa hiyo mimi nawaasa msiwe na wasiwasi, sisi sasa hivi tuko huru na tuna haki zote za Kitanzania.
Bupe Jailin Sambe naye kutoka Tanzania anasimulia ukatili aliokumbana nao wa kutelekezwa na mumewe.
Nilikuwa ninaumwa, mwenzangu akawa ameniacha kwenye hali ya ugonjwa ambao tulikuwa tumesafiri wote kwenda nyumbani. Kwenda huko nyumbani akawa yeye katangulia kurudi, mimi akawa ameniacha. Katika kule kuniacha, kukawa hakuna mawasiliano wala matunzo wala kitu chochote kile. Kutaka kurudi nikakataliwa. Kumbe mwenzangu kaishaoa mwanamke mwingine, kamuingiza kwenye nyumba yetu ambayo tumeanza wote maisha, tumejenga wote, na tuna watoto wawili. Hao watoto wawili ambao wanalelewa na yeye mwenyewe baba, na watoto anawakatalia. Na katika kumuingiza mwanamke akaanza kuongea vitu ambavyo sivyo vya kikawaida.
Harakati za kusaka haki ziligonga mwamba hadi akafika WILAC.
Katika kujieleza nikaelekezwa na mimi nifuate taratibu. Kusema mama nataka nini? Nikamwambia mimi ninachotaka ni mgawanyo wa mali, mali ambazo tumechuma wote, ili na mimi nipate mali ili niweze kuendelea na maisha yangu. Katika ile mahakama ya mwanzo tulivyoulizwa, lakini ikafika ile mwisho kwenye yale maamuzi nikapata 30%. Hiyo 30% mimi sikuridhika. Ikabidi nirudi kwa mwanasheria wangu. Kweli tukakata rufaa, ombi langu likakubaliwa, likafanyiwa kazi, nikaongezewa asilimia, tukapata 40%. Kwa hilo nashukuru kwa msaada wenu. Kwa hali ambayo nimeipata kwa kweli sio mbaya, ni nzuri. Maana nilipofikia sio pabaya, tunaenda kwenye utekelezaji.
WILAC imekuwa kimbilio la wengi akiwemo pia Hafsa Mohamed Mlai.
Kwa sababu kwanza nilikuwa sijui hata jinsi ya kuandika barua, hata ya kuomba kitu au ya kuandika labda niende mahakamani. Lakini pale wamenisaidia kwa kuandika nyaraka za kupeleka mahakamani na ushauri vile vile. Wamenipatia ushauri mzuri. Napenda zaidi yani wangekuwa wanawasaidia hata kwenda mahakamani, kungekuwa na uwezekano. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaenda mahakamani ukawasilisha labda zile nyaraka zako, bado wakakuuliza maswali mengine kiasi kwamba wewe unakuwa huelewi. Lakini endapo ukienda na mwanasheria kidogo inaleta uafadhali.
Nchini Kenya nako msichana Nosizi Dube ambaye wazazi wake waliingia nchini humo miaka ya 1960 na kukosa utaifa, anasimulia madhila aliyopitia kwa kukosa haki ya utaifa ingawa alizaliwa nchini Kenya.
Nakumbuka ilikuwa on 2013 nilifika katika darasa la saba, sikuwa na cheti cha kujisajili, birth certificate, ndo niweze kufanya mtihani wangu wa mwisho wa darasa la 8. So hapo ikawa changamoto, manake mimi na wenzangu ambao tunatoka jamii ya Washona, wengine hapo historia ya masomo yao ilifikia kikomo hapo, manake sisi wote hatukuwa na cheti cha kuzaliwa.
Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na tume ya haki za binadamu nchini Kenya walileta nuru.
Hapo tulikuwa na bahati, manake serikali ya Kenya ikatoa alternative kwamba kama huna cheti cha kuzaliwa utumie wanaita clinic card. So hapo ndo tukaweza kusajili. So kutoka hapo sasa Kenya Human Rights Commission wakajichukulia mikononi, wakapambana kwa hali na mali, tukaweza kupata vyeti sasa halali ambavyo tumepatiwa na serikali mwaka uliopita, mwezi Julai tarehe 16. Nilipopata cheti changu cha kuzaliwa, hiyo ilikuwa furaha, manake hicho ndo cheti cha kwanza ambacho nimepata kutoka kwa serikali ya Kenya ambayo inathibitisha hicho cheti kinaonyesha kwamba mimi ni Mkenya. Ilikuwa furaha kubwa sana nikiangalia zile changamoto ambazo nimepitia. So hicho cheti ambacho nilipata ndicho kilichoniwezesha kusajiliwa katika chuo kikuu.
Shukran sana Arnold Kayanda na wote mliofanikisha mada hii kwa kina, hususan Jason Nyakundi kutoka Nairobi. Na sasa basi tunajifunza lugha ya Kiswahili. Tunapata ufafanuzi wa methali semayo abebwaye hujikaza, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, huyu mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, kituo cha utafsiri na ukalimani.
Ni methali inayo maana kuwa mtu anayebebwa na mwingine kwa sababu amepata tatizo ama ameumia, naye hutia bidii kuhakikisha kwamba mwendo umerahisika na unaendelea vyema. Inatushauri kuwa hata ingawa mtu amekumbwa na tatizo lolote lile, yeye pia naye hujaribu kwa uwezo wake wote kujisaidia hata kama anasaidiwa na wengine. Asije akawa kwamba anategemea msaada tu kutoka kwa wengine bila kufanya chochote. Ama kweli abebwaye naye hujikaza.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa ufafanuzi huo. Nami hapa napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari mbalimbali, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN juma zima hili, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.